Ili ufanikiwe hayo yote, cha kwanza avoid stress, ondoa stress. Sawa, ondoa stress. Miongoni mwa kuondoa stress, sawa, talk to the God, ongea na Mungu. Sisi ni Waislamu. Kisimamo cha usiku, unapozidisha istighfar mbalimbali, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kuna swala nyingi, pamoja na kwamba subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, lakini zitakuwa mbalimbali, unaamka usiku wa manane. Na ndio maana tunashauri vijana wa Kiislamu sio tunalala kibwege, sio tunalala. Kwa mfano hapa alikuwa anaonyesha hapa, Mtume alifundisha michezo mitatu kama sijakosea shehe: kipando, kuogelea na tatu nini shehe, mtanikumbusha, lakini ya shabaha. Sasa shabaha ikiwemo na hilo nilikuwa na practice hapa. Mtoto wa Kiislamu au dada wa Kiislamu utaenda kuoa ama sio kuoa, lakini unaenda kwenye jamii, unalala kwenye chumba chako, na nikae hiyo historia kulingana na nature ya kazi yangu. Hauna hata fimbo ndani, hauna hata panga, unalala kibwege. Ubwege mwingine namba 2, unalala kijana wa Kiislamu baada ya Isha, wengine hata kuswali shida, huo ni ukweli, mpaka asubuhi saa 1. Unachoota tu, unamuota Maimuna, unaota Kubeti, unaota sijui ufanyaje, alafu chatting. Hizi simu zitatupeleka motoni. Una subiri baby, nafikiri nitakuwa na right time around saa 4 hivi, una chat we. Wangapi mna chat mpaka saa 8 usiku? Na ndio maana hata GPA zingine zimeshake. Uongo kweli? Kuna vitu vingine fanya assessment mwenyewe. Hivi semester ya kwanza hapa nilipwaya pwaya, kumbe anayekusumbua ni Maimuna, anayekusumbua Ali. Lakini yote kwa yote, katika haya ndugu zangu Waislamu, hebu tuondoe stress. Mkonsulti Mungu wako, ametupa maamrisho mema, shikilia hilo. Unapomuomba hata yule mume bora au mke bora utampata. Lakini kuondoa stress, mconsult rafiki yako. Kwenye igizo hapa wengi tulikuwa tunacheka, lakini hapa mimi nili observe. Huwa kuna marafiki aina ngapi? Marafiki aina ngapi? Rafiki mwandani na yule rafiki tu ili mradi, si ndio hivyo? Sasa unapoona kwamba mambo yamekugubika magumu, chukua udhu wako, sali raka zako mbili, mlilie Muumba wako, atakujibu. Lakini kama hivyo haitoshi, sio kila kitu mwambie mtu yeyote yule. Kuna rafiki unaweza kaanza naye, unampa siri ndogo ndogo, ameona amegraduate, utamwambia kingine. Unaona kwamba linakuumiza, unamwambia kuna mtu mmoja ananichanganya, mweleze. Huyo anayenichanganya 1 2 3. Huyo ambaye unaona kwamba anakuhifadhia siri anaweza kukusaidia. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini lastly, talk to yourself. Hebu sema hivi, Ali ni nani? Na concentrate sana na Ali kwa sababu miongoni mwa watu wanaokuwa na stress ni kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya mahusiano, ameanguka kiuchumi, yani amecollapse tu kwenye masuala yake ya kiuchumi. Mtu ana stress. Sasa kwa sababu nyie hujafika huko, mko mature masuala mengine ya kimaisha, najua wengi saikolojia sisi tunaisoma, tulikuwa kule na hapa tuko bado, niko kwenye age ya mtu mzima na kijana, mimi ndio niko the middle, naelewa in and out. Tuko pamoja? Hebu yakikugubika mambo mazito hata kwenye mahusiano yako, kuna watu wengine kama wameolewa mashallah, ya hebu jiulize, hivi mimi ni nani? Talk to yourself. Alafu jipambanue kwamba hili, hebu ngoja nisimame kwenye hali hii. Ndio hapo.
Tunaposema kwamba maana sasa hivi naye tumeshapelekwa mbali, nataka kizembe. Tuko pamoja 50-50. Sasa wewe kwa maana hiyo 50-50 is okay, lakini tafsiri kwa kadiri yako kama mtoto wa Kiislamu. Ukikomaa sana 50-50, unaweza kumwambia mumeo Ali, hapa ni 50 kwa 50. Mume wangu mimi naosha vyombo, wewe tandika kitanda. Haya, wewe kwa maana hiyo. Alafu aje akuletee bomu lingine. Na sisi ni miongoni mwa vitu ambavyo hatutaki karaka kama hizo. Tuko pamoja. Mimi nawashauri sio kuondoka hivi, zingatieni ulaji. Zingatieni nini? Ulaji kwa maana ya afya. Tunapoelekea kule, kuna kisaikolojia sasa hivi kuna aina mbili za umri. Umri wa ndani, umri wa nje. Si mnaelewa wahitimu? Kwa sasa tuna umri wa nje na umri wa ndani. Umri wa nje nikikuangalia wewe naweza nikadetermine una miaka 22. Lakini ukipimwa figo zako, maini na nini, you are above 50. Yaani wewe una miaka 60. Sawa. Ni kwa sababu gani? Tunakula. Mtume alifundisha gawa tumbo lako makundi mangapi? Uache hewa kidogo, maji na chakula. Maana tukamwambia kwa fungeni mpate afya. Unajua ukiwa Muislamu wana ukipitia sakula huko kidogo, yaani wewe ni tajiri, hakuna mtu anayekusumbua. Na haya yote ndio yanaleta stress kule. Dada zangu ambao tumko kwenye familia ya ndoa, wewe ni shahidi mnavyohangaika sasa hivi kwenye ndoa zenu, kwa sababu naishi na kijana wa miaka 32, upande mwingine ana miaka 60. Ulaji, vijana wa Kiislamu nakula chips, alafu nasema weka kila kitu, naomba uweke kila kitu, chips chips. Yaani unakula na binti, unaweza kumhadaa binti kwa mboga. Huwa anasema mayai si mboga, kiazi mviringo si mboga. Yaani unashindia mboga. Mtoto wa Kiislamu unakula mboga na unalala kabisa safi.